Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa uko uliko umejibu kazi iendelee, na kazi inaendelea kama ambavyo unaona, tuko katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kilomita 0 Dar es Salaam, jengo la stesheni. Na kama unavyoona leo hii tuna ugeni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, wakiambatana na washindi wa shindano ambalo linaandaliwa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, ambao wameambatana na taasisi hiyo kwa ajili ya kuja hapa kujionea kile ambacho kinafanyika katika mradi huu, ikiwa ni lengo la kuwajengea uwezo wanafunzi hawa. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Karibu mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Ufanisi kibiashara, abiria na mizigo, huduma za kisasa, fursa za ajira, treni za abiria wa mikoani na mijini. Watanzania tutumie, Mtanzania jivunie.
Ukienda floor ya kwanza itakuwa ni maduka. Maana itaweka maduka, mall, maana mwingine akifika atakuwa atakafika hapa ingie kwenye duka kwa akisubiria treni yake. Floor ya pili tuna floor ya SGR. Hiyo ni floor ya pili ya SGR. Tutapita tutaenda kuona. Floor ya tatu tutakuwa tuna restaurant ambapo itakuwa imejengwa namna hii, na hili jengo lina square mita 13,400. Hili jengo lote square mita 13,400. Na pia linaweza ku accommodate minimum watu 1,000. Kwa accommodate kwa wakati moja minimum watu 1,000. Na pia litakuwa na parking 120. Jengo hili litakapokamilika itajengwa barabara ambayo itakuwa connectivity na hii station yetu. Maana yake kuna BRT itafika hapa ambapo watu watakuwa wanakuja, magari yanafika, yana drop, wanapanda. Maana itakuwa kama ni center. Maana baada ya muda kadhaa hii sehemu itabadilika. Maana miundombinu yote watafocus, itakuwa focus point yao ni hapa.
Mtazamaji, baada ya kujionea jengo la stesheni ya Dar es Salaam lenye ukubwa wa mita za mraba 13,500, wageni wetu walitembelea pia kituo cha kupoozea umeme cha kwanza kilichopo umbali wa kilomita 26 kutoka Dar es Salaam. Kituo hiki mtazamaji, kimebakiza hatua chache kufikia tamati, ambapo tayari mifumo mbalimbali imekwisha fungwa, lakini pia kazi za kuzungushia uzio zimekwisha kamilika.
Ola Music.com. Ola Music.com. Ola Music.com. Ola Music.com.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia wageni wetu kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ndio tayari wamekwisha katika kituo cha tatu hapa stesheni ya Soga, kilomita 51 kutoka Dar es Salaam, na kama ambavyo unaona wanapata maelezo kutoka kwa Engineer Simon Mbaga, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na mtazamaji, tutakwenda kuzungumza na baadhi yao ili kuweza kufahamu kile ambacho wameshuhudia katika mradi huu. Karibu.
Mfano kama hapa tulipo kwa sasa hivi palivyo, wanasema kwamba ni pako secluded, hapana wakazi wengi, hapana nini, ni sehemu ambayo iko tulivu sana. Lakini station ikija kama hivi, obviously wateja watakuwa wengi wanaokuja. Kwa hiyo hata kwa vijana wadogo wadogo na wafanya biashara pia wadogo wadogo wanaweza wakaja wakaestablish hata vibiashara vyao karibu na hapa, wakawa wanapata wateja, ikawa hata kama kipato kwa watu wengine. Au hata pia halmashauri kama hivyo walisema, walivyotuelekeza, walisema kwamba halmashauri zimeanza na kupima na viwanja kwa ajili ya makazi.
Hivyo pia serikali inapata kipato kama kuuza viwanja na vitu kama hivyo, na pia mji unaendelea yani.
Kusema kweli, kazi inayofanyika katika hii mradi si kazi ya kitoto, ni kazi kubwa sana. Nilikuwa nafikiri kwamba ni vitu simple, ila kuja kuona nguvu kazi, bidii wanayoiweka katika kujenga na kuendeleza hii mradi wa SGR ni kazi kubwa sana. Hela nyingi zimetumika na kweli unapata kuona hizo hela zinafanyiwa matumizi sahihi.
Unafikiri miradi kama hii ina faida yoyote kwa vijana kama ninyi wa Kitanzania?
Ndio, hii miradi ina faida. Ndio sasa mradi wa treni huu umeambiwa kwamba hii treni itakuwa inasafirisha abiria pamoja na mizigo. Sasa hapo kuna fursa nyingi ambazo zitaambatana kupitia hivyo vyanzo viwili, yani kwamba abiria na mizigo. Sasa ni vijana sisi kuja kujiongeza hapo mbeleni, kujua tutawezaje kuzitumia hizo nafasi ili kujinufaisha sisi hapa. Kwa mfano kwa hapa mtu unaweza ukawa unajihusisha pia na biashara ya usafirishaji baada ya kushusha mizigo au wateja, unaweza ukachukua wateja na kuwapeleka katika vijiji vya karibu huku, yani kwamba upo kwenye biashara ya usafirishaji aidha mizigo au abiria ili kujinufaisha, yani nasemea bodaboda, bajaji, taxi au kwenye hizi moving trucks, yani kwamba unapeleka mizigo, unasafirisha.
Kitu cha kwanza, wananchi kwanza tusiwe waharibifu. Yaani huu mradi ukishakamilika, tukifika katika stations tuwe wastaarabu, ustaarabu. Yaani nashauri ustaarabu ili zile maintenance, gharama za kufanya maintenance zipungue na huu mradi ili usife. Yaani kwamba hata baadaye vizazi vinavyokuja viweze kutumia mradi kama huu miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Kwa nashauri tu wananchi tuwe wastaarabu kwenye kutumia mradi kama huu.
Mtazamaji, safari ya wageni wetu hawa sasa inafikia stesheni ya Morogoro iliyosanifiwa kwa mfano wa milima ya Uluguru, alama ya mkoa wa Morogoro. Stesheni hii mtazamaji, imekamilika kwa 100% kwa maana ya jengo lenyewe. Kinachoendelea sasa ni kazi ndogondogo tu za umaliziaji kama unavyoshuhudia mtazamaji. Wakiwa ndani ya jengo la stesheni, wageni wetu wanapata maelezo kuhusu maendeleo ya ujenzi wa jengo hili kutoka kwa Injinia Simon Mbaga ambaye anatueleza mbali na jengo la stesheni ya Morogoro, kazi katika kipande kizima cha Dar es Salaam hadi Morogoro inakwenda vizuri.
Leo tumekuwa na wageni katika kipande chetu cha Morogoro mpaka Dar es Salaam ambao wametokea katika mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo wao ni wadau wa uchumi katika nchi yetu, kwa hiyo wana mchango mkubwa sana wa mapato katika nchi yetu. Kwa hiyo pia vile vile wanakuja kuangalia michango yao wanaoitoa na wanaochangia kwenye mifumo ya fedha ya serikali mahali ambapo inakwenda. Kwa kweli imekuwa ni ziara nzuri ya mafanikio na wamefurahia, wameona kazi imefanyika vizuri na wameona kwamba fedha yao imekwenda vizuri. Kimsingi kwa kipande hiki cha Morogoro mpaka Dar es Salaam tumefikia zaidi ya 90%, tuko kama nukta 34 hivi kwa progress ya kwa ujumla, lakini kwa sehemu moja moja kama tulivyopita na kuona kuna maeneo mengi yameshakamilika kwa 100%, na sehemu kubwa ambayo imebakia ni ile sehemu ya kipande cha Dar es Salaam ambacho na chenyewe kimeshaanza kupungua, kwa sababu tunaona kuanzia Pugu Station ambayo ilikuwa ni kilomita, tulikuwa tunazungumza habari ya sehemu ambayo haijafanyiwa kazi zaidi ni kilomita 20, lakini tukija kuangalia mpaka kwenye kilomita 8 kuna kazi zimeshafanyika za earthwork na reli imeshaanza kuwekwa Pugu kuja Dar es Salaam kwa kilomita fulani, kazi ya track work imeshaanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba progress kiukweli tuko mwisho mwishoni, tunaweza tukatumia lugha hiyo kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, mkuu wa msafara wa wageni wetu, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, Nicodemus Mkama, pamoja na mambo mengine, anaieleza TRC Reli TV lengo la ziara hii, faida yake kwa wanafunzi alioambatana nao,
Na namna gani mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR unatija katika uchumi wa taifa na Mtanzania mmoja mmoja.
Ni dhahiri kwamba mradi huu unakuwa na tija kwa sababu ukiangalia katika ziara yetu tumeweza kuona ajira kwa Watanzania, kwa vijana wa kike na wa kiume. Tumeweza kushuhudia Watanzania wengi wakiwa wamepata ajira katika mradi huu, lakini vile vile kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana kwa viwanda vya simenti. Katika masoko ya mitaji kuna makampuni ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, mojawapo ni Tanga Cement, lakini vile vile Twiga Cement. Haya ni makampuni ambayo yamepata mtaji kutoka katika soko la mitaji, lakini tumeweza kushuhudia kuna kazi kubwa sana ambazo zinatumia malighafi hizi kutoka katika viwanda vya simenti ambavyo vimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo inaonyesha moja kwa moja ni kwamba mradi kama huu una tija kubwa kwa maendeleo ya uchumi, lakini vile vile kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Vile vile tulikuwa na washindi ambao wamepata tuzo kutoka mamlaka masoko ya mitaji na dhamana ili waweze kujifunza kwa vitendo na uhalisia kuona na kwa jinsi gani kuna faida na fursa ambazo zinapatikana katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo tunapenda vile vile kutoa shukran kwa uongozi wa mamlaka ya Shirika la Reli Tanzania, hususani kwa Bwana Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu kwa kuweza kutoa fursa hii kwa mamlaka pamoja na wanafunzi hawa ambao wametoka kutoka vyuo vikuu wakiwa wanawakilisha wale wanafunzi 21,338 ambao walishiriki katika shindano la mwaka 2020.
Uwepo wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR umewanufaisha wengi, kama akina dada hawa wanaofanya kazi za ujenzi hapa katika stesheni ya Morogoro. Wanakiri kuwa mradi huu ni neema kwao.
Cha kwanza kwa mimi naweza nikasema binafsi, umeona, ninapofanya kazi hapa na kupata pesa, cha kwanza nakidhi mahitaji yangu binafsi, kama kulipa kodi, na matumizi mengine madogo madogo.
Mimi ninafurahi sana kwa sababu tunapata, yani ninashukuru sana mradi huu kwa sababu tumepata fursa, yani kama sisi hapa wenye hali ya chini tumepata kazi kama hizi, tumepata kuajiriwa sehemu kama hizi, tunapata hela, tunafanya mambo yetu, tunatusaidia kulipa kodi, kulea familia. Kwa hiyo tunashukuru sana yani.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, hapa ni katika stesheni ya Morogoro, umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, ambapo ndio kituo cha mwisho kabisa cha wageni wetu leo katika ziara hii, wakitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tulianzia pale kilomita 0 Dar es Salaam, tukaelekea kilomita 26 kunapatikana kituo cha kwanza kabisa cha kupooza umeme katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, na baada ya hapo tulitembea katika maeneo mbalimbali na hatimaye kufika hapa Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kwa niaba ya wageni wangu ambao unawaona hapa kutoka hapa Morogoro, tunasema TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Zege alilali mtazamaji.